KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu mtazamaji wa KASACO Media katika meza yetu ya magazeti ya siku ya leo ya tarehe 3 ya mwezi wa 4 2026. Karibu sana. Gazeti la kwanza ni gazeti la Mwananchi, inasema mafuta ya zoa mapya, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini macho masikio kwa tume ya Jaji Chande utaipata katika ukurasa namba 5. Lakini wanafunzi 561 wajitosa shindano la kukomesha msongamano mjini, utaipata katika ukurasa namba 3. Gazeti lingine, gazeti la Mwananchi Huru, anasema TRA andika rekodi ya kukusanya trilioni 9.3 ndani ya miezi mitatu, utaipata katika ukurasa namba 2. Lakini mamia yajitokeza kupambana na foleni mjini, utaipata katika ukurasa namba 5. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Tanzania Leo, anasema TRA yaendelea kuvunja rekodi ya makusanyo, utaipata katika ukurasa namba 4. Miradi ya TISEZA yaongezeka hadi kufikia 921, utaipata katika ukurasa namba 3. Mamia wasomaji kuchangamkia fursa ya Ulega, utaipata katika ukurasa namba 3. Gazeti lingine ni gazeti la Nipashe, nasema kilio kila kona, utaipata katika ukurasa namba 2. Askofu Bagoza atoa wakara mzito Pasaka, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Serikali yaanika mkakati mpya kwa kuamua uchumi, utaipata katika ukurasa namba 2. TRA yakusanya trilioni 3.58 Januari hadi Machi kwenye ukurasa namba 3. Gazeti lingine ni gazeti la Majira, anasema wakorofi wakaidi onyo la TRA kuhusu nauli, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Anasema vita vya Iran vyaingia hatua mpya, utaipata katika ukurasa namba 15. Serikali yaipa bilioni 42.98 za utekelezaji wa miradi, utaipata katika ukurasa namba 3. Gazeti lingine ni gazeti la Zanzibar Leo, nasema wataka Watanzania watunze imani wadumishe muungano, utaipata katika ukurasa namba 2. Lakini gazeti lingine gazeti la Taifa Tanzania anasema Ulega adhamilia kumaliza foleni za magari Dar es Salaam, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge anasema TRA rekodi nyingine ukusanyaji wa mapato, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Bei ya mafuta mjadala mzito daladala za Goma Mbeya, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Zingine gazeti la Dira anasema Rais Samia anaendelea kupanga safu, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Anakuambia Ulega aongeza dau ubunifu wa foleni, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Sauti Yetu, nasema TRA kusanya trilioni 28 kwa miezi 9, utaipata katika ukurasa namba 4. Lakini Rais Samia anatambua bosi wa Erua, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Gazeti lingine ni gazeti la Tanzania Leo, anasema kasi ya uongozi wa Samia usipime, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini gazeti lingine nasema Uhuru Vijijini, anakuambia Rais Samia kielelezo cha ukomavu wa demokrasia, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini Daktari Mwinyi asisitiza kulinda muungano na umoja wa kitaifa, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini gazeti letu lingine ni gazeti la Habari Leo, nasema Samia apongezwa kikao cha wapinzani wake, utaipata kwenye ukurasa namba 7 kwenye gazeti lako la Habari Leo.
Gazeti lingine kubwa ni Mwanahabari, ni Profesa Kabudi kumrithi Lukuvi, bosi wa Erua atenguliwa. Utaipata kwenye ukurasa namba 2. Mamia ya wasomi kuchangamkia fursa ya Ulega, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Na hilo ni gazeti letu la siku ya leo katokea kwenye magazeti yetu yote ambayo tumeyasoma. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.